12 kwa tumefunga shule. Tulikuwa tunasubiri kufungua shule kipindi cha mvua mvua kile. Kwa pale nyumbani kuna mti kwa bondeni ambao upo karibu na shule ambao tuwaga tunautumia kupata matunda tukiwa shuleni, ambao matunda ni maembe. Kwa hiyo nilivyokuwa tumefunga shule nyumbani hivyo, nikawa siku hiyo nimetoka tu nyumbani, kama tumetumwa na mzee kazi kazi baba na nini fanya na nini, mzee anakatazaga sana tusipande huo mti kwa sababu anaona kwa ushangu watoto ya ushangu watoto kama wanne hivi.
Ni hatari. Wameanguka mti huo huo na wamepata matatizo.
Kwenye huo mti huo watoto wanne ambao ni matatizo makubwa, wengine mpaka sasa hivi nawajua. Kama mmoja ameanguka, mama yake alikuwa anakaa karibu na nyumbani kabisa. Yaani mzee alikuwa ananikanya sana kwa sababu
Yaani huo mti una tatizo gani ambao watoto wakipanda wanakufa?
upo mpaka sasa hivi ambapo hata kama mtu akitaka kuuona auona. Sasa upo karibu na nyumbani na upo kwenye shule ya Goba ya msingi.
Wewe
Kwenye shule ya Goba ya msingi kwa chini kabisa.
hebu ngoja, watoto wangapi hapo wameshapata na tatizo lao nao limetokeaje? Na wao wako kama wewe ama wengine wamezidi zaidi?
Kuna mmoja amepona. Naona mimi ndio kubwa kweli.
Wewe
Mimi kwangu ndio kubwa kwa sababu mimi nimeumia sana kwa sababu mikono ilivunjika mara mbili. Ila kwa kuwa umri ulikuwa mdogo nini, aliweza kuitengeneza, ila mmoja ukawa umepinda kidogo, lakini sasa tunapozidi kukua anazidi kurudi kwenye hali yake.
waliweza kuinania.
Lakini pale watoto zaidi ya wanne wameanguka na mimi kama mtoto wa tano. Na nilikuwa nakanywa sana kupanda ule mti sana, yani sana. Lakini ndio hivyo utoto na nini, kwa sababu ningekuwa sasa hivi nisingepanda.
Ndio.
Na mimi pia jambo ambalo linaniuma sana. Yaani mimi naumia kuliko watoto wanavyojihisi. Kwa sababu ni kitu ambacho kimeniharibia maisha unajua. Imenipeleka sehemu ambayo yaani pengine nilikuwa sio ni hivi unajua. Kwa sababu nimezaliwa mzima, na nimepelekwa shule yani mzima fresh. Nafanya movement zangu, ila mambo ya utoto tu ndio hivyo akapata tatizo.
Ni ndogo tu zipo, ila zipo hizi nyingine, haiwezekani zibakie zote.
Baada ya kuanguka pale, baba akaitwa, ambao nilikuwa na rafiki yangu.
Sasa zote hizi hapa zote ziweke.
Alikuwa anakaa pale nyumba za jirani, alikuwa anaitwa William. Kwa hiyo alikuwa rafiki yangu sana, maana tulikuwa tunasoma darasa moja. Kwa hivyo yani, kwa baada ya kutoka pale nilipoanguka, yule akaenda kuwaita kwamba waziri amekufa.
Kwani ulipoteza fahamu
Nilikuwa mfupi, yani baada ya kuanguka hivi nikaa kama
wewe?
kwa nilikuwa kama mfupi kwa sababu mikono tayari. Kuna watoto kwanza waliwahi kuja kabisa ni watoto. Kuna watoto pale kwa majirani sababu ndio walikuwa wananiona kwa tunaanguka.
Ingeanza na nini kutokea
Kwa hiyo nilipoanguka nilipofikia kuna ule ukuta wa fence, yani yale mazingira pale yani hajabadilika.
hivi kutokea hivi.
Mtoto akiona anaona fence ipo na ule mti haujakatwa. Mti ambao hujakatwa. Kwa hiyo pale nilipoanguka nilipofikia kuna ile fence ndio
Kwa hiyo ulifikia hivi mgongo.
mno. Na kama ningeanguka direct kutoka juu pasipo yale nini wanaita matawi. Matawi ya miti tunajua. Kwa sababu ule mwembe ni mnene afu mwembe mkubwa. Kwa sababu babu mwenyewe ananiambia ule mwembe alikuwa ananikataza. Sababu ule mwembe nimezaliwa nimeukuta huko vile vile. Yaani kikubwa ni ule ule, kwa ni mwembe wa miaka mingi. Kwa hata ile pale shina lake lenyewe ni kubwa, huwezi kupandia kwenye shina. Lazima upande kwenye fence ushikilie yale matawi ndio upande juu. Lakini useme upande kwenye ule shina lenyewe, hapana, ni kukuu sana. Siwezi kupanda. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia yale matawi tunapanda juu. Alafu kipindi kile maembe tayari yalikuwa yanaishia ishia. Kwa maembe yalikuwa yako juu sana. Kwa mimi nilipanda juu sana. Juu sana. Kwa ni kutikisa hivi na miguu, maana nilikuwa bado mdogo. Kwa kutikisa ni siwezi nani, yani kwa nikawa natikisa hivi na miguu. Ndio ikashuka. Kwa kushuka nikafikia kwenye fence. Fence ile ukuta ikanivunja mgongo. Kutoka pale nashukuru tukaenda hospitali, baba kaja akanichukua akanipeleka hospitali. Mama kipindi hicho alikuwa anakaa Manzese kwa sababu walitengana. Kwa hiyo nilipoenda pale hospitali wakanichoma sindano maumivu, kama sikosei ilikuwa ni diclofenac, ambapo kwa sasa hivi maana nimekaa sana hospitali nazijua dawa zote za maumivu. Wakanichoma diclofenac ile, kama sio diclofenac wakanitramadol. Wakanichoma ile pale, tukapelekwa Sinza. Sinza pale baba akapambana pale, akampigia simu mama, akawa ametoka huko alipokuwa anakaa yeye, ilikuwa anakaa nani? Manzese. Akakuja pale Sinza wakakutana na nini. Bado nafahamu zangu, bado nalia sana maumivu na nini. Baba anaongea kabisa, mimi nilikuwa nakukataza pale waziri kupanda na nini. Ndio hivyo. Kaisha kwa mtoto na nini. Sasa hivi. Kwa hiyo tukawa tumeenda Muhimbili, kupitia Mwananyamala tukaenda Muhimbili. Muhimbili pale ndio hivyo tukawa tumepigwa